Hapo mpaka pengine hapo. Wewe hicho kiatu cha namna gani, boti au? Wakaniambia kipimo cha Mungu sio kipimo cha wanadamu, na kipimo cha wanadamu sio cha nini? Cha Mungu. Kwa nimeamka nimepanic. Nikajua ninaondoka. Akaniambia ndani ya siku 3 tutakuletea nguo yako na viatu vyako. Kwa mimi nikaamka, nikamwambia mke wangu ile ndoto. Nikamwambia sasa, kila siku nakwambia tu nikupeleke benki, ukawe mmoja kati ya signatory huko. Sasa unakataa bwana. Sijui nini kitatokea Alhamisi. Wamekuja malaika wamenipima nguo, wamesema wataniletea Alhamisi. Mimi bwana, limetokea la kutokea, mimi shauri yako. Twende haraka benki tukafanya, nikakupe power za nini? Za kuingia kwenye akaunti yako. Baba usiseme hivyo. Mbona watoto wadogo? Nikamwambia ndio hivyo. Mimi naona nini? Yaani mimi sielewi, hapa ni kuondoka tu. Maana mimi wamenifyetua mpaka nikajikuta ambia pembeni tu. Na wengine mtafyetuliwa hapa. Sasa vile wale wakija ni afadhali usarende. So ni zaidi ya nani komando. They have to. Lakini ilipofika siku ya siku Alhamisi, hiyo Alhamisi ilipofika, kama sikosei siku, wakaleta lile vazi, wakanivisha kiatu kile, kama nilisema ni kirefu kuliko ile bomba hapa. Nilikuwa nasema mimi sio namba yangu, mguu ukaenea. And from that time ndio ministry yangu ilianza. Bwana asifiwe. Nikajifahamu mimi ni nani in the realm of the spirit. Nikajua size ya kiatu changu, najua size ya nguo yangu ndio ilikuwa imevishwa. Not necessarily hii ambayo umeshona. Kile Mungu atakuvisha is in the realm of the spirit. Hii ni nini? Hii ni kama kielelezo tu, lakini I represent exactly, I mean, kile kitu Mungu anakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo.